Aleluya, aleluya, mtumishi wa Mungu na mpenzi mtazamaji kutoka hapa Watumishi TV. Ni mimi mtumishi wa Mungu na mtangazaji wako Emmanuel Simoni kutoka hapa Watumishi TV, ambaye nimekuletea habari mpya tena katika hiki kipindi pendwa cha Watumishi TV News kinachokuletea habari za watumishi wa Mungu wakiwemo ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Haleluya. Popote pale unakotufuatilia, popote pale unakotusikiliza, amani ya Bwana Yesu Kristo Nazareti iwe pamoja nawe. Na leo hii tuna habari mpya tena ya mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania anayejulikana kwa jina la SIFAELI MWABUKA. E bwana, SIFAELI MWABUKA ametuletea baraka mpya tena. Wimbo huu unajulikana kwa jina la Maombi Yangu. Basi maombi yako wewe kwa Mungu ni yapi? Sifaeli yeye ana yake, ana maombi yake kwa Mungu muumba wa mbingu na nchi. Sasa basi, wewe maombi yako ni yapi kwa Mungu wako? Unamwomba Mungu kitu gani ambacho akufanyie? Kuna vitu vingi sana ambavyo tunahitaji ya kwamba Mungu yeye ndio akasimame, akapigane katikati yetu, katika maisha yetu, akatusaidie. Basi tunayo haja ya kwenda mbele za Mungu kumuomba Mungu muumba wa mbingu na nchi, yeye atulehemu na atujaze yaliyo yake. Haleluya. Mungu akubariki sana sana. Basi nimekuletea huu ujumbe wa wimbo huu ambao unapatikana katika YouTube yake channel ya SIFAELI MWABUKA, ambaye pia sisi huwa tunaweka link hapo chini katika description yetu. Utakapogusa hiyo linki, basi itakupeleka moja kwa moja kwenda kutizama na kusikiliza wimbo huu ambao umebeba ujumbe wa maombi. Maombi yangu, maombi yako. Mungu akubariki sana pale unapotufuatilia, pale unapotusikiliza Watumishi TV, na kualika kusubscribe channel hii. Kama bado subscribe channel hii, like, share, comment. Tunasikiza maoni yako popote pale unapotuandikia, tuambie unatutazama kutoka wapi, unatusikiliza kutoka wapi, na Mungu akubariki sana sana. Endelea kubarikiwa na wimbo huu popote pale unapotufuatilia. Basi alika na wengine pia kuendelea kubarikiwa na huduma hii kutoka kwa mtumishi wa Mungu SIFAELI MWABUKA. Pale unapofanya kuisambaza linki, pale unapofanya kuitangaza kazi ya Mungu, basi naye Mungu anakumbuka yale maombi yako. Sasa kile ambacho unakiomba kwake. Ukisoma katika vitabu vya Biblia Mathayo Mtakatifu 6:33, Biblia inatukumbusha kwamba tutafute ufalme wake, basi na haya mengine tutazidishiwa. Kwa hiyo tuendelee kutafuta ufalme wa Mungu, tuendelee kuvitafuta vile vilivyo vya Mungu, na haya mengine Mungu atatuzidishia. Tuendelee kuifanya kazi ya Mungu, pia kuambia watu wengine habari njema za kumjua Yesu Kristo Mnazareti. Tuwatangazie watu mataifa wamjue Yesu, tuwaambie watu, tusichoke, tuendelee kumwomba Mungu pia aendelee kututia nguvu katika safari hii ya wokovu, maana kuna mengi na mengi, lakini bila maombi yako hayo kuyapeleka mbele za Mungu, Mungu hawezi akajua kwamba nini ambacho inajili akufanyie. Maana Biblia inaendelea kuongea, ukisoma Isaya 43:26 inazungumzia ya kwamba tumkumbushe, tuojiane, tumwambie mambo yetu ili tuweze kupata haki yetu. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu. Haleluya. Na Mungu akubariki sana.